Na kuna jambo hapa nazungumze, kina mama, kuna kosa moja mnalifanya ndio mnaingia kwenye matatizo mengine. Matatizo yenu nyinyi mnapeleka kwa wake zenu, kwa wakwe zenu. Tusiangalie wengine waona.
Kwenye
Eti ni kina mama mimi. Mtu anakuletea maneno wazazi wako wanajua wewe, nimemwambia baba mkwe, toka na mama nimemwambia mama yako wewe, mama mkwe leo wapeleka kule mwanao mume wampenda sana mpaka kesho wapeleka kwa wakwe zako. Baba yako hajui, mtu anamuuliza mama yako anajua, hajui. Lakini baba wa nani anajua mama hii nini? Ndio wale utatiliwa haki kuliko baba yako aliyokuzaa kufikisha ndoa. Na wengi wanaofanya hivyo kwamba yule mume anataka sana, maana wana baba atamwambia basi aogopa. Peleka matatizo kwa mzee wako, ndiye mzee wako. Sasa mzee atachukua hatua. Atamwita mzee mwenzake, ataitwa watoto. Sawa jamani, pelekeni matatizo wazazi wenu, sio walio wakwe zenu.
Tayeb.
Sasa wakwe zako, huyo mume wako wanamtegemea kila kitu. Unaongea nini? Unaongea nini? Wataka mtoto wako analeta malalamiko, akikunja uso mara watu wajeuri. Mama kimya, baba kimya. Alafu kinawaka tena. Kwa hiyo wapelekeni kwa wazazi wenu. Sawa jamani.
Tayeb. Shekhe anauliza muulizaji, je, ni haki mume kumwachia 2000 atumie kwa siku mbili?
Ni haki kwa mume kumwachia mkewe matumizi 2000 kwa siku mbili. Kama mume ana pesa, ni ubakhili tu, anatoa hela ambazo hazitoshelezi pale nyumbani, na unajua hela anapoziweka, unaruhusiwa ule sio kuiba, unaruhusiwa kwenda kufungua hicho kibubu ukachukua hela ukaweka kwenye matumizi ukala wewe na watoto, si haramu. Lakini kama hana, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha illa ma ataha, kule kwenye aya nyingine.
Gusa.
Kama ni hali ngumu ya maisha, ni hali ngumu ya maisha, na unajua kwamba mume wangu akiwa nacho ananipa, anatoa, lakini ni hali ngumu ya maisha, pambana na hiyo hali. Lakini kama anafanya makusudi na unajua hela ziko sehemu fulani, chukua ili uweke hapo matumizi yakae sawa, si dhambi. Lakini usifanye unachukua hela ili kwa ajili ya kikoba, maana hata chenji zikirudi nyuma kupeleka kwenye mwazificha nyuma ya kikoba. Unamwambia mume anataka matumizi kiasi fulani, kwa matumizi kiasi fulani ili zibaki, wewe ukafanye kule, si vizuri. Kina mama mnaelewa? Akupe hela, anatakiwa akupe matumizi yanayotosha, na kama hayatoshi anafanya kusudi, ana makosa. Na kama hela unazijua zipo sehemu fulani, unaruhusiwa uchukue, sio wizi. Chukua ili ujazie hapa upatikane hicho kitu ambacho mtakula wewe na watoto wako au wewe mwenyewe. Unaweza ukashangaa ukaona kwamba kweli siku mbili mtu anatoa 2000. Wallahi wapo wanaume namna hiyo, wapo. Mimi nakubali, nimeshaona wapo. Na huko nje anakula chips na nini, anamwachia mkewe. Sijui kuna sababu gani. Kama kuna jambo, si unalia zungumzo tu kuliko kumdhalilisha mtoto wako na mimi kumwachia 2000 kwa siku mbili. Sasa wewe unamweka katika mazingira gani mke? Haifai. Kama hela ipo na mtu anafanya hivyo, haifai, anafanya makosa. Hili ni la kuambiwa mume, tusichukue maamuzi moja kwa moja, au chini aambiwe kwamba hivyo anafanya sivyo.
Ikiwa mume amempiga mkewe kwa kutumia silaha ya kumuumiza, je, mke afanye nini? Ni sawa mwanamke kuondoka nyumbani kwake?
Vyombo vya sheria vipo nyumbani, anakupiga mambo yanaweza kupiga amekuumiza, usiondoke nyumbani, utakosa sheria. Lakini kama amekupiga bado anataka kukudhuru kabisa, unaweza unaporotoka kwa kujihami. Maana huwezi kukaa mtu anakuja na kisu anataka kupiga kisu kwa mimi dini imeandaa sio bila kuingia hapana. Anataka kukudhuru wewe, lakini amekupiga amekuumiza. Usitoke nyumbani ukakimbia, tumia utaratibu ili usije ukakosa haki.
Tumia taratibu taratibu. Lakini kuna wengine kukosana mwenyewe anafungasha, hiyo haifai. Lakini amekupiga, awe amekupiga kawaida, amekupiga na kitu umeumia, basi usije ukakimbia. Labda kama makipigo kinaongezeka kwa huyo ataniua, pale unaruhusiwa kukimbia. Lakini amekupiga ametoka na nini, hata kama amekuumiza sio, wewe fanya taratibu pale, utamuita kama ni ndugu yako ni nani, Yesu amekimbia, ametoka, taratibu kupeleka hospitali. Na kama atapiga simu atakataa usije hospitali, hiyo sheria ikubali, lazima wewe za hospitali ukatibiwe. Maana kuna mambo mengine yeye yuko chini ya sheria, sheria itachukua mkondo wako. Lakini hapa ikishika mambo kama haya, nenda kwa kadhi, nenda kwa kiongozi wako wa dini. Kwa mfano kama hapo mashehe wako wanakuja kutaka fatwa, kutaka ushauri. Lakini sio kitokea kitu tu mume amekupiga tu basi unakimbia. Kuna wengine yani matatizo yanatokea, anakimbia anaenda nyumbani, alafu baadaye anataka kurudi, mume anakataa, mtu anajuta. Usichukue tu maamuzi, yaani ukiwa na hasira usichukue maamuzi ya mara moja. Mwingine anasikia mume wake tu, mimi nataka kwenda kuoa, mtu anafungasha anaondoka. Sasa ni akili kweli? Pengine yule anayekuja hakuwezi wewe chembe, atakuja atakaa siku mbili tu chai, wewe unaendelea na, lakini mtu mume anaona mtu anafanya anafungasha anaondoka. Sasa hivi ni yaani unaondoka bila ruhusa ya mume, wewe unakwenda kule unalaaniwa tu na swala zako na swala unalaaniwa, umetoka bila ruhusa ya mumeo, kwa sababu umekwenda kuoa ndio sababu kutoka nyumbani. Kweli kama kuna madhara huwa ataniua, unaruhusiwa kutoka kwa kujihami, lakini hata kama amekupiga amekupiga tu umeumia, utaratibu unakuja kwa hospitali, sio kutoka tu bila mpangilio. Mimi nadhani majibu yangu ni hayo, wallahu a'lam. Kama kuna kuuliza sasa hivi, kuuliza mashehe sasa hivi, niulize mimi, kielimu yangu mimi nimeishia hapo.
Muulizaji anauliza, mwanamke anaweza kudai talaka kwa ndoa ambayo hajaridhika? Hayo wazazi walimlazimisha, mume anampa haki zake, lakini unajikuta humpendi.
Kina mama, kuna swali lingine ni mepesi lakini magumu, yaani kama inatakiwa nijibu, lakini sio ukijibu kama unaliamsha. Yaani kuna mambo yamelala, ukijibu saa nyingine kama unaliamsha kwa majumbani. Yaani natamani ingekuwepo shekhe wangu akajibu yeye, wallahi mume huyu mtoto kwamba amefundishwa ndoa hakumpenda yule mume, ni kwamba amefundishwa kwa nguvu, si ndio? Nimeelewa mimi baba, kafundishwa ndoa kwa nguvu na wazazi bila ridhaa yake.
Sahihi. Ndio.
Kwanza hapo kama amefundishwa kwa nguvu bila ridhaa yake ndio akili. Mtu mwanamke akifundishwa ndoa kwa nguvu, kwa kutezwa nguvu bila ridhaa yake, ndoa ibaki. Tuache hapo, labda amekubali kuolewa, lakini katika ndoa sasa kukatokea mambo, nilijibu hivi, kukatokea mambo ikawa yule mke amemchukia mume, hampendi kutokana na tabia zake mbaya. Mume ana tabia mbaya mpaka amemkifu hapa, hampendi. Mwanamke kama hampendi mume, hampendi kabisa, halazimishwi. Mwanamke kama hampendi mume, hampendi kabisa, halazimishwi, anaruhusiwa kuleta, lakini hampendi kwa sababu gani? Kuna sababu za msingi, lakini haifai kwa mwanamke ana sababu za msingi, hampendi yule mume, akaja labda kadhi, shekhe, akalazimisha lazima ukae naye, haifai. Kama hamtaki mwenyewe, basi akutaka. Ni kama vile mume anavyoona mimi simpendi mke huyu, basi mimi namwacha. Na mke vile vile kwamba mimi huyu mume simpendi kadha kadha, mimi simpendi bwana, mimi sitaki tena mapenzi chako cha kwanza sitaki. Ya nini alazimishwa kae naye? Sheria inamruhusu mwanamke adai talaka.
Unasema maswali mengine ni mepesi lakini magumu. Na waomba kama ana tabia inakuudhi basi apate dawa, aambiwe hivi hivi mpaka iwe hakuna budi tena, useme, kwa sababu pengine wewe ndio unayesababisha mpaka iwe na tabia mbaya. Wanaume wengine wanasababishiwa na wake zao kuwa na tabia mbaya, lakini wengine ulidhania ni mzuri, ni mwema, na tabia nzuri, lakini mpaka ukishaingia kwenye ndoa, maana kusema ule kweli, nje ya ndoa hayaonekani mambo sana. Watu wakiingia kwenye ndoa ndio ule uhalisia, ndio watu wanajua sasa tabia, kila mmoja anajua mwenzake. Mwanzo ile nakupenda nakupenda pia, mimi nimeoza kwako, mimi nimeozeana kwako. Watu wakishaingia kwenye ndoa sasa ndio zitajulikana bichi na kumbe iko hivi, waingia kwenye mlevi, kumbe pale anajificha yuko safi, wakati anakuja sasa na nini, kumbe mlevi, kumbe haswali. Sasa atakuwa dawa nini? Hiyo hakuna budi tena, mimi sipendi kwa sababu haswali. Almuhimu kama mume humpendi, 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 na usope. Wallahu a'lam.
Muulizaji anauliza swali kama ifuatavyo: mwanamke akiomba ruksa kwa mume aende kwa wazazi wake, lakini mume huyo hataki na wala hana sababu yoyote. Je, mwanamke huyo afanye nini?
Ni haki yako kupewa ruksa, ni haki yako ya msingi kupewa ruksa ukasalimia wazazi wako. Wewe kuolewa na yeye sio sababu ya kukata udugu, ya kutowasalimia ndugu zako. Natakiwa upewe ruksa, ni haki yako, ila akikunyima ruksa usitoke, baki, ila zungumzika hivi. Mambo mengi yanatoka na jazba. Wewe ukitoka nguvu uone kama unaharibu. Wewe baki, linazungumzika hivi, litazungumzwa na litakuja. Ni dogo sana hivi. Nataka kwenda kumsalimia mama, usende. Siku ya kwanza, siku ya pili utaona kumsalimia mama, usende. Ukiona limezidi, huyu ni binadamu pia, anajisahau saa nyingine, naye anataka kuwekwa sawa. Usimchukulie mumeo kwamba siku zote atakuwa mia mia. Hakuna mume wa hivyo wala hakuna mke wa hivyo. Hili ni jambo linazungumzika, ni kukumbusha tu. Huyo kumchukua kwenye miti, huyo ana kwao, ana baba na mama, ulikwenda ukatoa mahari na nini, ana baba yake na mama yake wamezaa, anataka kusalimia, akaekwa chini, apewe nasaha. Shekhe, huyu ana babake na mamake, haiwezekani kwamba anataka kwenda kuwasalimia wazazi wake, wewe hutaki. Hii ni tabia mbaya, ndio tabia mbaya. Hii ni tabia mbaya. Hivi mume akiendelea kufanya hivi, utampenda wewe? Asiyetaka uende kwenu ukasalimia wazazi wako, utampenda? Judhuru mahabbati taqtuluha al-isaa, mizizi ya mapenzi na kando na tabia mbaya, maana hii inakukera. Kwa hiyo itabidi awekwe chini ya wewe. Hata wewe mwenyewe ukiwa na busara pia unaweza kumwambia, ila tu majumbani watu wengi wanachukua jazba. Mambo mengine ni madogo, lakini kwa jazba, hey, alisikia mimi nisende kwetu. Hapana, mfanyie mambo mazuri, jitengeneze vizuri. Unamuuliza mumeo kama umemlalia kwenye kifua, ni mume wangu, mimi naitwa nani? Labda Fatuma. Fatuma nani? Fatuma Bakari. Bakari nani? Kwa hiyo babangu ndo amekuozesha, mamangu unaendelea vizuri. Sasa kweli mume wangu mimi nisiende kuwasalimia wazazi wangu? Hapo ushamweka vizuri, umempiga pilau, umemlisha, umefanyaje? Yule ni binadamu, lakini jazba. Kwa nini? Alafu na shosi kashakutia nini bwana, mume mama kila kitu. Hapana, mama ana haki zake, mume ana haki zake. Saa nyingine waume pia wanaangalia, je, huyu ni mtiifu? Anaweza kwamba vizuri useme, alafu anaangalia utafanyaje. Lakini kuna wanawake wengine ni shoti, ukigusa hapo hapo. Hili si jambo la kuleta ugomvi. Wallahi, mume wewe ukikaa vizuri, mangapi unamwambia anakubali hili la wazazi, ni wewe mwenyewe. Na hapa ndio utakapoonekana uhodari wa mwanamke. Mangapi unamwambia anakubali hili la wazazi, akataa useme kwa wazazi wako, labda kuwe kuna kitu ukienda kwa mzazi wako, ukirudi unakuja na mambo. Maana kuna wengine akitoka nyumbani anatoka vizuri, akishakwenda kwa mama, akija tu kuna mambo anakuja nayo.
Ndio mume akwambia useme, yuko sahihi. Mkienda mtaenda wote wawili nini, lakini ukienda kule ukirudi unabadilika, ushapewa maneno na mama. Sasa anaogopa kukupa ruksa, anakupenda lakini anaona mke wangu nyumba itaharibika kwa sababu ya mama yake. Kina mama wanaharibu nyumba za watoto wao wapo. Kwa hiyo anakunyima ruksa kwa sababu ya msingi. Ni kama kunyima kwamba usiende kwenye nani, kwenye mambo ya ajabu ajabu. Na hii utakwenda kuharibiwa. Sisi tutashika maisha yetu hapa, tukitaka ushauri kwa wazazi tutawaambia tuombe ushauri. Lakini wewe unaenda kule kuna nini? Unaenda kuchukua mambo ya ajabu ajabu, unakuja hapa unakuja kuleta tabu, mtu anafanya kazi, anafanya kazi vizuri kwa sababu ya maneno kuna kuchukua mama. Lakini mama mzuri hana neno, unaenda kusalimia kataa. Kama anafanya hivyo anafanya makosa, ni jambo la kuzungumza na ni jambo dogo sana. Labda wewe mwenyewe, labda njia za kuzitumia ni hakuna mtu ambaye moja kwa moja anaweza, sitaki uende kwa wazazi wako, sitaki uende kwa wazazi wangu walionizaa. Kuna jambo sio bure, lakini kama hakuna kitu ni ya kuzungumza, lakini usitoke bila ruksa ya mume. Nini nifanye kama mume hana sifa hizi, kwamba hajui haki hizi? Nimesema naweza kukafunga ndoa, mmoja akawa anaelewa, mmoja akawa haelewi. Anaelewa amfundishe asiyeelewa, usimkimbie. Huyu ni mumeo, ni baba watoto wako, kwanza ni ndugu yako katika Uislamu, ni kaka yako katika Uislamu. Je, unataka akachomwe? Awalan, mtu kabla ya kuwa mumeo ni ndugu yako katika Uislamu. Almuslim akhul muslim, ni nduguyo, ana haki huyo zake kwako, mtekelezee, umstiri. Kama hajui kitu mfahamishe. Sasa ni mumeo, ni nduguyo, ni mumeo, baba watoto wako. Alafu ukizingatia wanaume wengi tumeoa, mimi mwenyewe nimeoa, sikufundishwa ndoa. Ndoa nimekuja kuijua wakati mimi nimesoma dini, sasa ndio nimesoma kwa kina. Kuna madudu nimeyafanya kwa nikimuona mke wangu akimwangalia machozi yanatoka, nimemfanyia kadha kadha. Kwa hiyo mtu unajirekebisha ukishajua. Kwa hiyo mume wako huyo ni kwamba hakusoma haya, hayajui. Wewe unayeyajua, huyo ni mumeo, ndio ile pua yako ni yako. Hata kama ina makamasi utaikata, mwambie, msomeshe. Msomeshe. Au nenda madrasa au alafu sasa hivi vitabu vipo vingi sana vimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, haki za mume, haki za mke, vipo vya Kiswahili. Ni wewe tu kama wampenda mwenzako unamtakia kheri, lete hiki hapo, unamwelekeza mumeo, tena raha kweli kweli. Na hakuna mwanamke analomshinda kwa mume. Mke akitaka bwana lake linakuwa biidhnillah. Kaambiwa Firauna na ushenzi wake na Asia na akakubali. Je, sisi wa leo tuna ujeuri kumshinda Firauna bwana? Kwa hiyo mfundishe mumeo, usimkimbie ukasema kwa sababu hayajui haya basi mimi basi. Mfundishe mumeo, na utakuwa umemsaidia kuliko kumpikia, kuliko kumfanya nini, kuliko chochote. Hapo utakuwa umemsaidia sana, kwa sababu utakuwa umemwepusha na moto. Akikufanyia mambo ambayo ni haki zako hakufanyii, yaani haki zako akiwa hakufanyii, kwamba anakudhulumu, na anayefanya dhulma atapona kweli kwa Mungu? Haponi. Kwa hiyo mfundishe mumeo, mume wangu unatakiwa nifanyie hivi, unaona hili natakiwa nikufanyie, ni haki yako nikufanyie, hii hapa, hii hapa na hii ni hapa. Si umenioa katika Uislamu, umenioa katika Uislamu, Uislamu nataka hii. Lakini sasa katika kumwambia usimwambie, maana wanaume wengi wana kiburi, hataki kuambiwa afundishwa na mke, nenda naye vizuri, maana wanawake wengi wanafeli. Saa nyingine mtu anataka nguo anunuliwe na mume, anakaa mwaka mzima anunuliwe, kutokana na ile kuomba yake ile nguo, si katumia uslubu, namna ya kumwambia mume. Kuna namna ya kumwambia mume, kumwambia sasa hivi akakufanyia sasa hivi, ile namna ya kumwambia. Kwa hiyo na namna ya kumfundisha pia, kama hujui namna, kuna watu ni waalimu wanajua zile nani kwamba mtu umpate vipi nini, hata hao makungwi wanajua. Ili mumeo akae chini umfundishe, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo kama hayajui haya hatoyafanya.
Kwa hiyo mfundishe ili hayafanye. Kama anayajua hayafanyi, mlinganie mumeo taratibu, kwa sababu anakupenda. Hakuna anayetaka kuingizwa motoni, ni kutokujitambua tu, kusahau. Mkumbushe, fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Wallahu a'lam. Nyinyi maswali haya mmemwona Sheikh Kishki yupo, ndio mnanikomea maswali haya mazito mazito. Maswali haya ya Sheikh Kishki ukaona wivu mwenzio amelishwa. Wewe wivu wako umekuja kwa sababu umemwona amelishwa, au kule kulishwa mwenzako ndio unaona wivu? Maana kuna kuona analishwa na kwamba wajua kwamba alishwa mwenzangu pia kama anavyolishwa mimi. Hapa nauliza kina mama, yaani wivu nakuja kwamba umemwona live analishwa na wewe upo, au wajua tu kwamba mwenzangu alishwa kama anavyolishwa mimi, waona wivu hapo sasa. Swali liko wapi hapo? Matakapo kwamba umeona alishwa na tumekwenda kwake, na aliyelishwa ni yule ambaye ndio zamu yake.
Naam.
Huyu mume kwanza naye huyu mume naye yukoje?
Mimi nilivyoelewa kwamba mwenye zamu ni mtu mmoja, watu wengine wawili wameenda kula kwa mke mwenye zamu pamoja. Sasa yule mume kamlisha mke mwenye zamu, au wengine hajawalisha, kamlisha mke huyu mmoja mwenye zamu, au wengine wakaona wivu kuona mke mwenye zamu ndio kalisha peke yake. Sasa wakapigana, hapo inakuwaje?
Nimeelewa. Sasa kama ni wivu, wivu upo tu. Si hata Aisha alivunja sahani, mwenzake leta chakula, yeye akakipiga na chini kile na sahani ikavunjika, lakini hakupigana. Baadaye Mtume akaja akahukumu, akachukua sahani ya Aisha nzima akampa nani? Yule ambaye amevunjiwa sahani. Sasa hapa tabia tu ya mume atakuwa hakufanya vizuri, hakufanya vizuri kufanya hivyo, lakini wewe mwingine naye ambaye umeona wivu, wivu wako usikufanye ukapigana na mwenzako. Sasa wewe mwenzako amelishwa, sina wewe utakuja utakujalishwa tu huko kwako. Sasa wewe wapigana na huyo anakosa gani? Sikalishwa na mumeo, ona wivu, ni haki yako kuona wivu. Sasa wewe ugomvi wa nini? Wewe ukileta ugomvi wewe una matatizo, wewe utakuwa na makosa. Sasa mtu kamlisha mkewe, yule mke anakosa gani? Sasa akatae amlisha mkewe, ndio yeye ndio nyumba ndio huko zamu ndio huko, akaamua kumlisha huyo ambaye yuko kwenye zamu, anakosa gani? Kweli katabia kidogo ameweka mazingira ya wengine kuona wivu. Kama ni kulisha angewalisha wote, lakini akaamua kumlisha yule. Kweli katabia hakukaa, lakini sasa na wewe ugomvi wa nini? Umefanyaje? Vumilia. Sasa kosa ni wewe uliyeamsha ugomvi, wewe mwenye makosa. Kwa sababu yule amelishwa amekufanyaje? Amekutukana. Jamani kina mama, kwa mfano tunasema si ndio hivyo? Je, amekutukana? Aliyemlisha nani? Si mumeo? Haya, mtoto wake anakosa gani? Ila tu kama na yeye ni muungwana, atamwambia mume wako usifanye hivyo, tulishe wote. Na ndivyo inavyotakiwa. Umeita wote watatu, tonge wa kwanza unampa huyu, wa pili unampa huyu, watajisikia raha kabisa. Na siku nyingine pia ukiwaita kwenye jambo kama hili watakuja. Lakini sasa wamlisha huyu, umekuja kuwaonyesha nini hao wengine? Mume naye ana tatizo lake, na wewe leo ndio utakupigana na tatizo lako. Usipigane, vumilia.
Tayib.
Na wewe utakujalishwa. Lakini si tabia nzuri aliyoifanya mume. Inaweza ikaleta watu wengi ndio hao. Wakati wa Mtume na kizazi chake ilikuwa ni hicho. Kwa hiyo mume sio kama amefanya madhambi, isipokuwa tu kidogo katabia hakikukaa sawa. Na wewe leo utakuwa ndio una makosa kabisa. Wewe vumilia tu. Sawa?
Tayib.
Wallahu a'lam.
Anasema sisi tupo ukewenza, tupo wawili ama watatu, lakini mume siri za huku anapeleka huku na za kule analeta huku. Je, inafaa? Maana siri inakuwa ya watu wawili au watatu, wakati si lengo.
Tunasema katika haki huko, haki za mke kwa mumewe ni kwamba atunze siri.
Tunza siri.
Ana makosa. Mume anafanya makosa. Kila mmoja ana mambo yake.
Kila mmoja na mambo yake, mke huyu kuna mambo yake, mke huyu kuna mambo. Kama kuna mambo ya kujulikana kwa wote kwa kawaida, basi wote wayajue, lakini siri ya huku isiende huku. Na kuna wanaume ndio wanatumia hivyo, huku azungumza na kule anamkata ile apende kwa nafasi zake. Huu ni upuuzi. Kwa hiyo haifai, ni makosa. Inatakiwa kila mtu mzibie siri zake ziishie huko huko kwake. Mwanamume akifanya hivi ni makosa. Wallahu a'lam. Kweli maswali yako ndani ya mada, mashallah. Kule tumesema ile haki ya pili kwamba husnul muashara, mwanamume anatakiwa akae na mke wake kwa wema, yani akae naye tabia nzuri. Sasa kuaga, unatoka unamwaga mwenzako na kuto kumwaga, tabia mbaya ni ipi na tabia nzuri ni ipi? Nauliza kina mama, kuaga na kutokuaga, tabia nzuri ni ipi? Lakini hapo si lazima kuaga, sio lazima kuaga, lakini ni tabia nzuri kuaga mwenzako ajue kwamba unatoka. Na ndio mahaba. Maana ikishafikia hamwagani basi kuna mahaba gani? Umelala na mwenzako ukakuandalia chai, umemaliza nini, unatoka, basi mke wangu natoka leo, siendi kazini, leo kuna mkutano sehemu fulani naenda. Hivyo ndivyo inatakiwa. Si tabia nzuri mwanamume kutoka bila kumwaga mkewe. Sisemi kama ni lazima aje, si tabia nzuri. Na tuambia nini? Tuambia wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia nzuri. Mtu mwenye tabia nzuri ndio anayependwa. Na mpaka mtu ameuliza swali kama hili kuulizwa kwamba limemgusa mtu, hapendi na hakuna aliyependa kwamba mwenzako anakaa naye nyumbani anaondoka bila kwa hata mtoto wako akitoka bila kukuaga, ulikuwa wapi? Ukitoka uwazi, si tabia nzuri. Kwa mume anayefanya hivi, hii si tabia nzuri. Kwa hiyo anatakiwa akuage, lakini asikuage basi wewe sasa, wewe ndio kumweka sawa. Wewe unaomba ruksa ya kuaga, yeye haombi ruksa, lakini kuaga ni tabia nzuri. Wallahu a'lam.
Nadhani shekhe, hili litakuwa ni swali la mwisho, ni refu sana. Anasema alhamdulillah kwa sifa zake mume bora, mimi nimebahatika kutokana na hilo. Mimi nimekuwa mke mwenye wivu mkali kwa mume wangu, hasa likija swala la mathna. Si kwamba ameoa wala anataka kuoa, hapana, lakini moyoni nashindwa kabisa kuweza kukubali kushare hizi raha na mwingine, kwa kuhofia labda mume wangu anaweza kubadilika. Je, hapo nitakuwa na makosa kwa kuwa na wivu juu ya jambo hilo? Ninaingia katika dhambi? Na mimi nampenda sana mume wangu.
Mume ana bahati, apenda mumewe.
Shehe naye anasema swala la surprise ya zawadi kutangaza akina mama leo amekuja surprise ya shekhe kumpongeza kwa ajili ya hiyo
Wivu ni sunna, wivu unatakikana. Wivu ni alama ya kwamba mtu anapenda, lakini usiwe wivu wa kupitiliza.
ya masters, lakini hata mimi nikitokea nizungumze huu ni muadhara wa hivi na hivi na hivi, hatuko hapa kina mama wameona sabati nyuma, kwa hiyo wanatolea zawadi kumpongeza na shekhe, naomba nimpigie hapa na mama naye nampigia simu shekhe.
Na hakuna mwanamke yoyote katika dunia hii anayependa ukeweza. Hata mtu amwambie mume, muoe rafiki yangu, lakini lazima kutakuwa na kitu. Mimi kuna watu nimewapa darasa mwaka jana nadhani, mtu na rafiki yake
Nitolee basi zawadi ziko chini pale.
Sawa.
wamekuja pale na huyo mume na mume mtarajiwa huyu, wamekuja pale, bwana, huyu ni mke wangu na huyu ni rafiki yake, amesema mke wangu ameniambia nimuoe huyu. Nikawapa darasa ya ndoa mpaka kwenye ndoa nimekwenda, lakini ni siri yangu, simalizi maana watu wametega watanifunguki, sifunguki. Kwa hiyo hakuna mwanamke anayependa ukiweza, basi tu. Ndio maana Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasema ukiweza ni mtihani Allah amewapa wanawake, na dawa ya mtihani huwezi ukaenda Muhimbili kwa daktari kumwambia dokta Msigwa, sijui dokta amekuja, mimi naomba waumwa nini, na wivu nataka dawa. Hakuna dawa hiyo. Dawa ya wivu ni kusubiri tu, ni kusubiri tu, hakuna njia nyingine. Kwa hiyo huyo anayempenda mumewe hataki aoe, haiko vibaya, ila wivu sio kuleta madhara tu, na asimkataze kuoa kama anataka kuoa, ambembeleze tu, atamwambia mume wangu, mimi si kwamba sitaki uoe, mimi ukioa mimi nitakufa, mimi nitafanya hivi, yaani almuhimu tu mwenyewe utamuona imani yake inaweza, basi ngoja nikae tu.
Kwani wako wanaume wangapi wameoa mke mmoja, anatamani aoe, lakini akimwangalia mkewe, kwa sababu ile Mungu hakulazimisha kwamba lazima uoe mke wa pili, hakulazimisha. Wewe ukamwangalia mtoto wako, basi unaoa mtoto huyo maji ya pombe, lakini nataka mpate wa bluu, kwa hiyo lakini basi abaki naye mvumilie hivyo hivyo. Kwa hiyo usije ukamkataza kwamba usioe. Wewe mwambie tu bwana, mimi nakupenda sana, ukioa tena wivu. Sio kama mimi nakataa, wewe utajua mwenyewe jinsi ya kufanya. Lakini wivu wako hauna neno, kama ni wivu ambao hauleti madhara, hauna neno. Lakini kusema mimi sitaki aoe, sitaki, usiseme hivyo. Wewe bwana, mimi nina wivu sana, kama sio kama sitaki, nina wivu sana, naumia, nataka mimi mwenyewe ndio hondo huo nile peke yangu, haina neno. Lakini wivu usipitilize mpaka ukapita mipaka kwamba ukaona mpaka sheria hii haifai, kwa nini iwe hivi, kwa nini na madhara au kugombana na mume. Hapana. Tumia kama mwanamke njia zako na nini, umwambie bwana, mimi na wivu sana ukiwa namna hii, nyinyi mnaelewa. Wallahu a'lam.